Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa pili 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema CAF yatoa maamuzi mechi ya Namungo FC na Waangola. Sasa mechi zote mbili kuchezwa Tanzania ndani ya saa 72. Na habari nyingine nasema Mobeto na Rayvanny wakamatwa na polisi na kuachiliwa kwa dhamana. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Al Ahly yainyoosha El Merreikh 3-0 kucheza dhidi ya Simba Februari 23. Mtemi Ramadhani ashauri timu yake kumaliza mchezo hapa nyumbani, ni akiwashauri Simba Sports Club kumaliza mchezo huo nyumbani kwa ushindi. Ngorongoro Heroes yaanza vibaya michuano ya AFCON ya Under 20 ni baada ya kuchapa magoli 4 na Waghana. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba biashara ni vita ya nafasi. Hatuwezi kukosa nafasi ya kupata pointi 3 kwa sababu tukishinda mechi mbili zote za kiporo tunakaa juu ya Yanga. Hivyo hatutarajii kukosa pointi 3 tena. Hao ni Simba wakitoa maneno hayo. 41 idadi ya mabao Simba waliofunga kwenye ligi kuu msimu huu hadi sasa. Julio atoa sababu ya kufungwa baada ya kupigwa magoli 4 huko katika michuano ya Under 20 dhidi ya Ghana. Ebitoke afunguka kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo Agosto kucheza Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mbappe afurahia maisha PSG. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Njorefa kusaka vipaji. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuikabili biashara. Dodoma Jiji yainyoa Coastal Union. Steve Nyerere asema Lulu kaleta heshima kwa wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mwadui haijakata tamaa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Namungo yafurahia kucheza nyumbani. Julio aeleza sababu Ngorongoro kufungwa. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakishuka kwenye ndege ni kuelekea katika mchezo dhidi ya Biashara United leo katika uwanja wa Karume huko mkoani Mara ndani ya mji wa Musoma. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Namungo yaitangazia kiama CD Agosto. Wataka alama zote 6, wachezaji wala yamini wadai wapinzani hawana pa kujificha. Dr. Abasi asema wasanii wawekeze kwenye kazi bora sio kiki. Simba biashara ni zaidi ya ubabe, leo kumbukumbu ya Karume. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba El Ahly za shtua CAF, zaweka rekodi, Waarabu watuma salamu Msimbazi, Gomes akili kwa Biashara United kwanza leo. Namungo asema wa Angola hawatatoka CAF da. Mbappe sasa anawatafuta Messi, Ronaldo, asema Griezmann. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema ligi kuu bara, Simba biashara hesabu tu. Uzoefu makosa binafsi yametuangusha, asema Julio, ni baada ya kipigo cha magoli 4-0 katika michuano ya Under 20 dhidi ya Ghana. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga 3 Kagera 3, hesabu za ibeba Yanga, huyo mkoko balaa. VPL leo Azam versus Mbeya City saa 1 kamili usiku Azam Complex.
Na habari nyingine nasema Biashara versus Simba leo Alhamisi saa 10 kamili jioni, mbili safi zinawahusu. Maalim Seif, inshallah tutaonana. Na habari nyingine nasema ndani Papi aeleza kurudi Yanga. Papi Kabamba Shishimbi akielezea kutamani kurudi tena kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mourinho katafutiwa watu huko. Na habari nyingine nasema Samatta Msuva watusua. Wametusua namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema ndio hivyo, Ronaldo hayumo. Kole asema Mbappe mchezaji bora duniani. Tumalizie na gazeti Sport Extra lenye likipambwa na habari kubwa inasema Yanga ikibanwa na Kagera, Fiston atoweka ghafla baada ya kutoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Uongozi wafunguka. Kagere Chama Luis ni sawasawa na Biashara. Sema Kagere kujumlisha Chama kujumlisha Luis ni sawasawa na Biashara. Haya, rekodi za beba Simba leo. Biashara ya pointi 3 ipo hivi. Kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema hiki kinambeba Gomes Simba Sports Club. Ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kukijua kwa undani zaidi. Na Kaze awabadilishia programu mastaa wake. Wanamichezo wamlilia Maalim Seif. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.